Hapa ni katika mlango bahari eneo la Porokanya ambapo mto Wami huingia katika bahari ya Hindi. Limetajwa kuwa eneo mashuhuri kwa utalii wa boti na lipo katika hifadhi ya taifa ya Saadani ambapo watalii kutoka ndani na nje ya nchi wameonekana wakivinjari hapa. Lengo ni moja tu, ni kupata mandhari nzuri ya hifadhi hii ya taifa ya Saadani, lakini na vyote vilivyomo katika eneo hili wakiwemo wanyama maarufu aina ya boko.
Uwepo wa boti ya kubeba abiria kutoka Zanzibar kuja Saadani, boti ya Sea Breeze 1 ni ukombozi kwa sababu itarahisisha usafiri wa bei nafuu kutoka visiwa vya Zanzibar kuja katika hifadhi ya taifa Saadani na pia kutoka hapa hifadhi ya taifa Saadani kwenda Zanzibar. Kwa hiyo ni daraja ambalo litawawezesha watu kufika katika hifadhi ya taifa ya Saadani kiurahisi kabisa kutoka katika visiwa vya Zanzibar.
Chombo chetu cha Sea Breeze 1 ambacho kimeanzisha safari hii kwa kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, inaondoka Zanzibar Stone Town Terminal 1 inayochukua abiria saa 2 kamili na tunawasili kule saa 4 kamili. Tunachukua almost karibu masaa mawili tu. Na tukifika kule kwa siku ya kwanza jioni saa 10 tutatembelea mbuga za wanyama wa nchi kavu ambao watapata fursa kuona simba, tembo, vifaru, wataona twiga na wanyama wengine ambao wanapatikana katika hifadhi hiyo. Kwa hiyo watalala kwa usiku mmoja, halafu siku ya pili tutamkia kwenda kuona wanyama kupitia mto Wami, kuona wanyama wanaoishi katika mto ule.
It was a very nice trip. I want to say a lot of thanks of all team of Saadani National Park. This is great park. We will see all animals, even elephant. And now I know we have a new boat who will bring like connection, who give connection between Zanzibar Island and Saadani Forest.
Tumeenjoy sana na familia yangu, na kwa bahati nzuri tumefika hapa, tumepata habari nzuri kwamba kutakuwa kuna boti sasa hivi ile kule tunaiona itakayokuwa inaenda Zanzibar na kurudi Saadani direct kwa kutumia lisali moja. Kwa hiyo tunawakaribisha, yani karibuni sana. Sisi tumeenjoy sana, tumeona wanyama, tumeona tembo, tumeona giraffe, tumeona wanyama wengi na tumeenjoy, wametupokea vizuri, tumeenjoy chakula.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.